Ni kiumbe chenye nguvu. Mungu haikumjalisha kwa sababu alikupenda wewe na mimi, akaona ni vema awe yeye wa kwanza kufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Maana ukiangalia katika vifo vyote, yeye pekee ndiye aliyekufa kwa kusudi la Mungu ili wewe uweze kupatikana. Na leo hii anakuja kwako mwana wa Mungu akisema, aaminie, kila anayemwamini yuna uzima wa milele. Na ili umwamini lazima ufanye maamuzi ya kuwa tayari kupokea ukweli. Maana usipoupokea, ukaupokea ule ukweli na kuukubali.